Alishikilia hatamu za uongozi nchini Zimbabwe kwa miaka 37 na kutenganisha hayo mawili ilikuwa magumu. Ijumaa asubuhi na tangazo la kifo likashangaza dunia. Robert Gabriel Mugabe alithibitishwa kufariki alipopokea matibabu nchini Singapore kwa maradhi ambayo hayakutajwa.
Must be realized.
Kwa baadhi ya wananchi wa Zimbabwe na hata wengine barani Afrika, alionekana wakati mmoja kama nyota iliyong'aa na kuangaza barani Afrika. Kiongozi mwenye kipaji cha kuzungumza na kusisimua halaiki, kiongozi aliyeahidi kubadilisha mkondo wa taifa lake.
And this is exactly why we are at the moment struggling to earn for our people one man, one vote.
Hata hivyo, alipochaguliwa kama rais, nyota yake ilianza kudidimia. Taifa lenye sifa likasalia kuchekwa kufuatia miongo ya utawala mbaya, mauaji ya raia wake na hata kudidimia kwa uchumi wa taifa. Katika nyanja za kimataifa, wengi walisalia kumtema na kumtaja kuwa dikteta, mara kwa mara akituhumiwa kuhusika katika wizi wa kura.
We are not gays.
You heard what Archbishop Desmond Tutu said.
That's nonsense. It's just devilish talk.
Devilish talk?
Yes.
Do you not?
He doesn't know what he's talking about, the little man. What have the British to do with Zimbabwe? Who are you? You bloody idiots.
Agosti mwaka 2017, aidha alilazimishwa kujiuzulu na wakuu wa jeshi nchini humo, huku maelfu wakishangilia kufurushwa kwake. Kufuatia kifo chake, rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa aliomboleza kifo chake na kumsifu kama shujaa wa taifa na Mwafrika halisi. Rais Uhuru Kenyatta vilevile alituma risala za rambirambi na kusema kwamba alikuwa kiongozi ambaye hakuogopa kutetea alichoamini licha ya kutokuwa jambo maarufu. Rais pia ameamuru kupeperushwa bendera za Kenya nusu mlingoti kuanzia kesho kama ishara ya heshima. Mwili wa mwenda zake ungali unasafirishwa kutoka Singapore hadi mji mkuu wa Harare kwa mazishi. Ni kiongozi aliyependwa na watu wake. Aidha, kwa wengine kote duniani alionekana kama kiongozi fashisti. Aidha, itasalia kuonekana kitachoandikwa kuhusiana na kiongozi aliyeongoza Zimbabwe kwa zaidi ya miaka 37. Shukri Wachu, K24, Nairobi.